Niseme kwamba nimeelekeza kwanza ni sio jambo la kawaida mgogoro unaogusa taasisi mbili za serikali kuendelea kuwepo kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo nimeelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya ashughulikie mgogoro wa ardhi wa JKT na shamba la TFS na TFS. Hizi ni taasisi zote ni za serikali. Na kama kamati ya ulinzi na usalama itafika mwisho na haitapata majibu, wamshirikishe mkuu wa mkoa ili mgogoro huu uweze kuisha. Lakini pia naamini mkuu wa mkoa ana vyombo vyote, ana uwezo wa kulimaliza swala hili. Maana sasa linatishia amani, imefika pahala watu wanaweka mipaka, watu wanang'oa, na hivi ni vyombo vyote ni vyombo vya serikali. Lakini kama mkoa utafika pahala juhudi zake zionekane zimefika mwisho, watujulishe sisi tukutane wizara kwa wizara kuweza kushughulikia haraka. Kwa sababu tunayo tayari shamba zaidi ya eka 600 limepandwa miti, kuna zaidi ya eka karibu 800 hazijapandwa miti, na sisi jukumu tuliopewa na serikali ni kupanda miti. Kwa haijalishi amepanda nani, amepanda JKT, amepanda TFS, nataka lile eneo lifanye kazi iliyokusudiwa bila kuwepo kwa kitisho cha usalama wa taasisi yoyote ile. Kwa haya ni maelekezo ambayo nimempa mkuu wa wilaya, na bahati nzuri amekuwa akilifanyia kazi. Tatizo limekuwa linachukua muda na linarudisha nyuma juhudi zetu kama wizara za kuongeza uzalishaji wa miti.